Katika kila jamii kuna miungu mingi sana ambayo watu wanaiabudu. Lakini kuna Mungu mmoja tu wa pekee ambaye yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Lakini hii miungu mingine ni ya kutengeneza, kuchongwa, na mingine inatokea tu mtu anaabudiwa. Sasa leo nataka tumwangalie huyu Mungu wa makahaba. Yaani, na ndio maana ukahaba hauwezi kuisha kwa sababu Mungu wao yupo, anaabudiwa, anasujudiwa. Hebu tuangalie katika nchi ambayo huyu Mungu ndiko alikopatikana kwa muda mrefu. Ni katika nchi ya Ugiriki. Nchi ya Ugiriki imejaa miungu mingi sana. Lakini katika huyu Mungu wa makahaba kidogo imenishangaza na jinsi alivyo na ufanyaji kazi wake. Lakini huyu Mungu pia ni Mungu ambaye mwenye upendo sana, na ndio maana wanamuita Mungu wa makahaba. Makahaba wengi wanamsujudia, wanaamini kwamba huyo ndo Mungu wao, wanaamini kama huyo ndo anayewapa nguvu ya kufanya mambo yao kwa sababu tu ndiye mwanzilishi wa upendo. Na ndio maana huyo Mungu wao wa makahaba anayejulikana kwa jina la Aphrodite, yani Mungu wa makahaba, ni mwenye upendo sana. Kwa hiyo hata hawa wengine wanaofanya ukahaba ni kwa sababu ya upendo tu. Tumwangalie Mungu wa Ugiriki wa upendo anayejulikana kwa jina la Aphrodite. Urembo wa vijana, wanasema mrembo au urembo wa vijana wa milele kwa sababu tu ya uzuri wake. Aphrodite ni mungu wa kike wa upendo na uzuri. Alizaliwa kutoka povu kwenye maji ya Paphos kwenye kisiwa cha huko Kupro. Inasemekana aliibuka kutoka povu wakati Titus Cronus alipomuua baba yake Uranus na kumtupa sehemu ya siri ya ndani ya bahari. Walakini kulingana na Homer katika Iliad, Aphrodite anaweza kuwa binti wa Zeus na Dion. Kama ilivyo kwa miungu mingi ya Ugiriki, kuna hadithi nyingi juu ya asili ya miungu, na ndio maana hii nchi inaongoza sana kwa kuwa na miungu mingi mingi sana. Miungu mingi iliamini kuwa uzuri wake ni kwamba mpinzani wao juu yake ungechochea vita vya miungu, yaani miungu wanaanza kupigana. Ni kitu cha ajabu sana mtazamaji, kwa sababu miungu inapigana, na hii ni miungu ya kibinadamu, sio Mungu yule ambaye ni Mungu wa kweli, Mungu ambaye wanamwabudu Waislamu na Mungu ambaye wanamwabudu Wakristo. Huyu siye ambaye anazungumziwa hapa. Huyu ni Mungu tu kajitokezea hapo na kuanza kusujudiwa, kuabudiwa kama Mungu anayejulikana Aphrodite. Basi nasema kwa sababu ya hii Zeus alifunga ndoa na Aphrodite na Hephaestus. Hakuonekana kama kitishio kwa sababu ya ubaya wake na umbo lake, yaani hakuwa mzuri, hakuwa na mvuto huyo Hephaestus. Isipokuwa upendo uzuri aliokuwa nao huyo Aphrodite ndio uliomfanya huyu Mungu Zeus aweze kumuoa. Licha ya ndoa hii na Hephaestus, Aphrodite alikuwa na wapenzi wengi, yaani na ndio maana wanasema Mungu wa makahaba. Yeye kuvua nguo zake kwa ajili ya mwanaume mwingine hao ni tabu, na ndio maana inasemekana anasema alikuwa na wapenzi wengi. Muona mtazamaji, wapenzi wake ni pamoja na miungu na wanadamu. Basi na ndio maana ndo chanzo wanasema huyu ni Mungu wa makahaba, kwa sababu kahaba asili yake kila mwanaume au kila mwanamke anamvulia nguo ili apate penzi kutoka kwake. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu Mungu Aphrodite ambaye alikuwa na wapenzi wengi, miungu na wanadamu. Tukisema miungu, miungu wengine ambao walikuwa wanasujudiwa kwa kipindi hicho katika nchi ya Ugiriki. Lakini bila kusahau wanadamu wa kawaida waliweza kuwa katika mapenzi na huyu Mungu Aphrodite. Alicheza pia katika hadithi ya Eros na Psyche ambamo wampendao Psyche walipuuza kumwabudu Venus Aphrodite na badala yake wakamwabudu. Kwa hili Aphrodite aliingia kwa Eros, yani Cupid, ili kulipiza kisasi chake, lakini mungu wa upendo badala yake anapenda msichana huyu. Baadaye Aphrodite alikuwa mpenzi wa Adonis na mama yake mzazi. Hii ilisababisha kutamaniana na Persephone, ambaye Zeus aliamuru Adonis atumie nusu ya mwaka na Aphrodite na nusu ya mwaka na Persephone. Yaani huyo mwanamke alikuwa anatumia huyu mungu alikuwa ana wapenzi zaidi ya mmoja. Kwa hiyo alikuwa anatumikia ndoa sehemu tofauti tofauti kwa sababu tu ya upendo wake. Lakini sasa nataka nikwambie vitu vingine, ukweli juu ya Aphrodite. Yani huyu mtu alikuwa ni mtu aina gani? Huyu mtu alikuwa yukoje? Inasemekana, anasema Aphrodite alikuwa mungu wa uzazi, upendo na uzuri, lakini pia mungu wa makahaba, kwa sababu tu alikuwa ni mungu ambaye alikuwa ana wapenzi wengi sana, akijumlisha miungu lakini pamoja na wanadamu. Lakini pia hadithi mbili tofauti zinaeleza kuzaliwa kwa Aphrodite. La kwanza ni rahisi, alikuwa mtoto wa Zeus na Dione. Kulingana na hadithi ya pili, hata hivyo, Aphrodite alinuka kutoka povu la bahari. Aphrodite ameolewa na Hephaestus. Lakini Aphrodite hakuingia katika muungano huu wa hiari yake mwenyewe. Yeye na Ares, huyu ni mungu pia. Nitakuletea habari nyingine zaidi kulingana na huyu Ares. Hawa wote ni miungu. Walipata mimba ya Harmonia ambaye mwishowe alifunga ndoa na Herodotus. Huyu naye Herodotus ni mungu. Aphrodite na mtoto wake Eros, ambaye na yeye huyu Eros ni mungu, walishirikiana kusababisha Zeus ampende na mtu anayeitwa Europa. Huyu Europa naye alikuwa ni mungu. Kwa hakika hapa kuna miungu wengi sana ambao wametajwa na kila mmoja nitakuletea historia yake. Aphrodite alimpenda Adonis. Alimuona wakati amezaliwa na kuamua kuamua hapo kuwa atakuwa wake. Alimpa Persephone utunzaji wake, lakini Persephone alimpenda Adonis na pia na kumrudisha. Mwishowe Zeus alilazimika kupatikana au kupatana na huyo mtu ambaye alikuwa amempeleka huyo mwanae kwake. Aliamua kwamba Adonis anapaswa kutumia nusu ya mwaka na kila mmoja, yaani nusu ya mwaka anakaa sehemu hii na nusu ya mwaka anakwenda kukaa sehemu nyingine. Ni kwa sababu ya uzuri wake huyu Aphrodite. Ingawa Aphrodite na Hera hawakuwa marafiki, Hera alikwenda kwa mungu wa upendo kwa msaada, kwani alijitahidi kusaidia mashujaa katika jaribio lao la ngozi ya dhahabu. Aphrodite au Hera na Athena walikuwa wagombea watatu wa juu wa kambi ya dhahabu iliyowekwa alama kwa waliofaa. Lakini pia nikukumbushe, huyu Hera na Athena wote ni miungu, ukiachana na Aphrodite ambaye alikuwa ni mungu wa upendo, mungu wa makahaba. Lakini hawa Hera na Athena walikuwa ni miungu wengine ambao tutakuja kuwajua hapo baadaye. Walimuuliza Zeus kuhukumu pambano, lakini alikataa. Paris mwana wa mfalme wa Troy alihukumu pambano hilo badala yake. Kila mmoja wa miungu watatu alimwahidi kitu kama malipo. Alichagua Aphrodite kama mshindi wa hiyo kambi. Hadithi hii ya hukumu Paris alizingatiwa kwa sababu halisi ya vita vya Trojan. Wakati wa vita vya Trojan, Aphrodite alipigania upande wa Paris. Aphrodite aliokoa Paris kutoka kwa Menelaus kwa kumfunika kwa wingu na kumrudisha Troy. Lakini pia inasemekana Aphrodite alikuwa na mshipi ambao ulikuwa na ujasusi wake. Hera aliikopa mara moja ili kumshawishi Zeus ili amtatize kutoka kwa vita vya Trojan, yaani amtatue katika hiyo vita aliyokuwepo na vita vya Trojan. Aphrodite alimpa Harmonia mkufu ulioleta msiba kwa kizazi cha baadaye. Makahaba walizingatia mungu wa upendo mlinzi wao, yaani makahaba wengine wakaona huyu ndo mlinzi wao, kwa sababu yeye alikuwa ni mungu wa upendo, mungu wa wapenzi wengi wanadamu na miungu. Lakini na ndio maana hapo hapo hawa makahaba waliona huyu ndo mungu wao wa kumsikiliza, kwa sababu tu ndiye aliyekuwa anasambaza upendo mwingi sana kwa wanadamu, lakini pia kwa miungu. Na kwa sababu moja kubwa mpaka kaitwa mungu wa makahaba, yeye alikuwa na wapenzi wengi na alikuwa hao ni tabu kumvulia mwanaume nguo, yeyote atakayemwona yeye anafaa kuwa naye au kushiriki naye tendo la ndoa. Na ndio maana wakamwita mungu wa makahaba. Aphrodite alikuwa na wapenzi wachache wa kibinadamu. Mojawapo maarufu zaidi ni mchungaji wa Trojan Achilles. Wote wawili wakachukua mimba Aeneas. Huyo ndo mungu Aphrodite ambaye ni mungu wa makahaba. Lakini pia inasemekana sanaa ya mapema ya Ugiriki ilionyesha mungu wa kike kama uchi, yaani alikuwa kama wanamtoa wanamweka yupo uchi wa mnyama. Na ndio maana sanamu yao mpaka sasa hivi imetengenezwa, imekuwa kama uchi na imeaja nguo za kufunika mwili wake wote, isipokuwa wamefunika funika vipande. Huyo ndo mungu Aphrodite. Alikuwa mfano wa sanamu maarufu ya Venus de Milo. Venus de Milo. Lakini Aphrodite walianzisha mapenzi kati ya Jason, shujaa wa kutaka kwa ngozi ya dhahabu, shujaa wa kutoka kwa ngozi ya dhahabu na binti wa mfalme wa Colombia. Huyo ndo mungu Aphrodite, mungu wa makahaba, mungu wa makahaba, yani wapenda wana uwezo wa kuhimili mapenzi zaidi ya mtu mmoja, yani yeye kila mtu atakayemtaka anamvulia nguo na kuendelea kushiriki naye tendo la ndoa. Huyo ndo mungu Aphrodite. Imani yangu utakuwa umeweza kuenjoy kidogo historia ya huyu mungu wa makahaba na kwa nini aliitwa mungu wa makahaba. Asante, usisahau kusubscribe. Ulikuwa na mimi Msadati, nikuage kwa kusema bye bye, lakini pia tazama video zingine zilizopo kwenye hii account kwa sababu zipo zitakazokufanya ujifunze, lakini pia uburudike. Bye bye.